So dakta mtazamaji, popote ulipo, karibu tena kwa kipindi cha Tamrini na shukrani za dhati kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Katika kipindi hii tutakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja ambapo siku ya leo tutakuwa tunaliingilia swala nzima la mustakabali wa taifa. Wiki ambayo tunatarajia bunge la kitaifa kuanzisha ile mchakato wa kuwapiga msasa wale baraza la mawaziri wateule ambao waliteuliwa na Rais William Ruto. Je, Wakenya wale ama vijana wa kizazi cha Gen Z watakuwa wenye kuyafuatilia kupigwa msasa kwa baraza hilo la mawaziri? Hayo yote tutakuwa wenye kuangazia katika kipindi hii cha Tamrini, na kunisaidia kudadafua masala hiyo kwa kina ni Constantine Okello ambayo ni mchanganuzi wa maswala ya uongozi na usalama. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Na mtazamaji, kumbuka wewe pia unaweza sema nasi kwenye mtandao wetu wa kijamii, ukurasa wa Facebook ni @KBCChannel1, kule mtandao wa X ni @KBCChannel1 na kwangu ni @KhalidAbdullahi. Kwanza kabisa karibu kwa studio zetu, na tunataka tu moja kwa moja niingilie swala nzima la baraza la mawaziri. Kwanza, kauli yako ni upi kuhusiana na mabadiliko ya baraza ya mawaziri ambayo tumeona kuwa imetangazwa na Rais William Ruto?
Ya, asante sana. Kabla tujaendelea kabisa, kuna kitu kimoja tunafaa kuzingatia. Ni nchi yetu ya Kenya.
No.
Nchi ya Kenya haina mwenyewe. Na dunia nzima inaangalia nchi ya Kenya. Tunavyofanya kazi zetu, tunapo solve mambo yetu ya kindani na tunapoendelesha vizuri, hata wageni watapatikana kwa wingi na watatuletea fedha kwa sababu watakuja kutembelea Kenya kutoka Uingereza, kutoka kwa nchi zingine. Na unapoangalia kabisa kuna nchi zinazoendelea na kuna nchi zingine zinadidimia, zinaenda chini sana. Sasa tumekuwa na shida kubwa sana ya Gen Z kwenda kwa street na kujaribu kusema hapana, uongozi tunayopata hapa Kenya haitufaidi hata kidogo. Ukiangalia kwa makini kabisa, walikuwa na jambo la muhimu sana walikuwa wanaongea, lakini sasa shida hutokea wapi? President akakuja akavunja baraza la mawaziri na kuteua baraza jipya la mawaziri. Tujiulize ya kwanza, shida ilikuwa nini? Shida ilikuwa baraza la mawaziri ama ni mfumo ya uongozi? Kivyangu kabisa mimi naona ni mfumo ya viongozi, organizational structures. Kwa sababu tunapokuwa na mfumo mzuri, mfumo ina accommodate kitu inaitwa perceptions, vile watu wana behave, unaona. Lakini tunapoona kama tunaanza kuangalia mtu kwa jina lake, hapo huwa tunakosea sana, kwa sababu uongozi na jina ni tofauti. Uongozi, tukiweka mfumo mzuri, hata ule mtu hana ufahamu sana atafuatilia uongozi bora na ataongoza vizuri. Na tunapokuwa na mfumo mbovu, hata ule mtu ako na elimu ya juu sana atakosea, hataongoza vizuri. Sasa kitu ya kwanza kabisa tunaweza kuomba rais wetu aweke mfumo kwanza. Kitu cha kwanza, unapoangalia developed countries ni mifumo yao. Nimekuwa China, nimekuwa Europe, nimekuwa kwa nchi mingi sana, zaidi ya nchi 15 vile nilisema last time. Na watu wameendelea kulingana na mfumo, sio kulingana na viongozi. Sasa kiongozi yoyote lazima afuate mfumo. Tukiongelea sasa kuna mchanganyiko ya mawaziri kutoka kwa opposition na serikali kuu. Sasa wanapochukua viongozi kutoka kwa serikali kuu na opposition, tayari opposition itakufa. Unaona? Sasa ni mfumo gani tunayofuata, ya multi party ama ni single party? Hiyo ni la muhimu kabisa. Sasa na alafu pia viongozi wa opposition, kitu gani kimewapeleka katika serikali? Sidhani kama serikali haina viongozi wa kutosha, iko na viongozi wa kutosha kabisa. Shida ni mfumo, na ninakuambia kabisa hata wanapoingia mabadiliko itakuwa ngumu sana tusipobadilisha mfumo. Kuna kitu inaitwa quality objectives. Quality objective ndio muhimu zaidi, na tunapoangalia katika usalama ni mifumo ndio inayoongoza hata zile kampuni kubwa kubwa dunia mzima ama nchi zile zimeendelea, ni mfumo ndio inayofanya wana nini, wanakuwa na hiyo mafanikio, sio viongozi kabisa, ni mfumo. Sasa sisi tunafaa hata opposition wanapoenda kwa serikali wajadilie kuangalia tuweke mfumo inayosaidia nchi yetu kusonga mbele. Nchi yetu inaendelea kudidimia chini sana na sio vizuri kabisa. Tunafaa tuendelee mbele kwa sababu vijana wamekasirika, na kweli wamekasirika kwa sababu kuna mambo inayowadhuru. Kwa sababu angalia kama mzazi anang'ang'ana na mtoto yake, anamsomesha. Kusoma sio kazi rahisi, inagharimu hela, na serikali yenyewe pia imeweka pesa katika masomo. Inapoweka pesa katika masomo haichangii kutengeneza kazi. Kazi zipo, kwa sababu unapoangalia corruption, hizo ni kazi, road traffic accident hizo ni kazi, Ukiangalia construction site, watu wanaumia huko, hizo ni kazi. Unapoangalia hata mashule kuchomeka, hizo zote ni kazi na zinaweza kutengenezwa. Hizo zote tugeuze, tutumie kwa quality objective, tutengeneze kazi kwa vijana, kazi kidogo kidogo. Mtu atatoa hela kidogo, lakini vijana watafaidika, tuwe tunaelekea mahali pamoja. Alafu tena ukiangalia kama Philippine, watu wanasoma Philippine, lakini wako na mfumo ya kupeleka watu nje, ni mfumo mzuri, na hao watu wanalipa ushuru katika nchi, kwa sababu nchi itaendelea kulingana na ushuru watu wanaotoa, na wanapotoa hiyo ushuru pia itumike vizuri. Sasa viongozi pia wanapochukua hiyo pesa wanatumia, na mtu asiulize wanatumia namna gani, hatuwezi endelea kama nchi, tutaendelea kudidimia chini kabisa, na kutakuwa na shida nyingi sana katika kwa viongozi, kwa sababu hata mtu anapoenda kama president anafaa pia ako na familia, anafaa kupata time aende kanisani, awe na time na familia yake na aongoze nchi. Na tunapokuwa na mfumo mzuri atakuwa na hiyo wakati wote kwa familia yake. Asante.
Naam, kuna swala umeligusia kuhusiana na mfumo wa uongozi, na kama tumeona kuwa vijana wa kizazi cha Gen Z wametoa matakwa mengi, mojawapo ni uwajibikaji wa uongozi ama viongozi. Swala la ufisadi pia likiingilia kati. Je, unahisi ni njia gani ama ungependekeza ama ungeshinikiza nini ili vijana hao wa kizazi cha Gen Z matakwa yao yamesikika?
Okay, wacha nichukulie kwa mambo kwanza ya ufisadi. Ufisadi tunapotumia sheria, unajua sheria ni static. Sheria imesimama. Unaposema mtu anapofanya makosa ashikwe, itasimama hivyo. Hata ikiwa miaka 100 itasimama hivyo. Kwa hivyo sheria iwezi tumika kumaliza ufisadi. Kwa sababu watu wataenda wewe unapoweka sheria wataform mfumo mwingine ya kuhepa sheria. Kwa hivyo ufisadi itaendelea kama kawaida. Tunafaa kuwa na internal system na external system. Internal system inakuwa na kitu inaitwa measurement and evaluation. Tunakujua mimi sasa kama Constantine najulikana namna gani, tabia zangu ziko namna gani, na inakuwa na uwazi. Serikali inafanya kazi katika giza, haitaki mtu kuuliza unafanya kazi namna gani. Tunapoweka hiyo giza, hiyo tayari ni ufisadi. Hakuna ufisadi mkubwa kushinda hiyo. Uwezi kwenda kuuliza wewe umenunua hii nyumba mwaka jana hakukuwa na hela, lakini sasa umenunua nyumba ya milioni 50, umetoa wapi hizi milioni 50? Atakwambia mimi ni mkubwa, sifai kuulizwa. Serikali inapofunga milango watu wasipouliza, tayari imejenga ufisadi. Na ufisadi tunapoanza kufanya kazi na watu wa kawaida, tuseme sasa kama private organizations wa form system, kwa sababu kuna system inaitwa measurement and evaluation. Hiyo inachukua matrix. Ni kama ningekuwa kwa Kiingereza ingekuwa rahisi, lakini Kiswahili ni ngumu kidogo. Hizo matrix. Sasa matrix zinapofanya, unaangalia mtu historia yake kutoka nyuma, hiyo haitakubali ufisadi. Anapoiba namna hii tutajua. Tutajua huyu mtu tayari ni mwizi. Akiwa mwizi tayari tunaanza kumchunguza mapema kabla tujamfanyia madhara, tunampatia time ya correction. Alafu kuna kitu inaitwa namna gani? Ethics policy. Ethics policy, mtu anaweza kuwa na individual ethics policy. Wewe mwenyewe unapoandikwa kazi, kama wewe sasa umeandikwa kazi na KBC, wanajua kile umekuja nacho, si ndio? Vile ulitoka wanajua utakuwa umetengeneza pesa fulani. Inakuwaje mtu akitoka ametengeneza hela nyingi zaidi kushinda zile alikuwa nazo? Hiyo tayari ni ufisadi. Mtu haukuwa na gari ya milioni 50, ameingia kwa uongozi, amenunua gari ya milioni 50, ametoa wapi? Mimi mwenyewe nimefanya kazi ng'ambo miaka 20. Sina mali yangu hata ifiki milioni 20. Inakuwaje mtu ameingia kwa serikali miaka 5 ako na milioni 100, ametoa wapi? Na mshahara serikali hailipi mshahara mkubwa, kwa sababu serikali yenyewe imejenga miongozo ya ufisadi ndani yake kwanza. Kwa hivyo mkono huu inasema tuzuie ufisadi, mkono huu inajenga ufisadi. Kwa hivyo nchi haiwezi endelea kwa hivyo. Sasa la muhimu wajaribu kufanya kazi na experts. Wafanye kazi na experts. Wacha nichukulie mfano mzuri sana. Tuseme road safety. Road safety wametengeneza sheria juzi za kupigana na mambo ya road safety. Parliament, waziri wakakaa chini wakasema tuweke kamera nchi mzima. Na kwa kweli kabisa hata tukiweka kamera haitasaidia chochote. Hiyo sio shida. Shida ni ukiangalia katika kama sasa NTSA Act iko na mfumo mzuri sana. Lakini hawaja implement hiyo mfumo. Ukiwauliza mbona mja implement hiyo mfumo, nasema hapana, hii mfumo tujapata mtu wa kutengeneza. Lakini sio ukweli. Kuna watu wanaweza kufanya hiyo mfumo. Na kama kweli hakuna mtu, kwa nini wasiwache hiyo advertisement open? Ndio watu wa create company ya kuja kushughulikia hiyo kitu. Kwa hivyo viongozi wetu, ile kwa sababu uongozi kuanzia juu, shida zote tuko nazo watu wamechangia na viongozi wamechangia zaidi, kwa sababu ndio wako na mamlaka ya kupeana mwongozo katika watu. Na jinsi wetu hawana makosa hata kidogo, wanafaa wasaidiwe, wapate mwongozo mzuri, tujenge kazi, wawe na familia pia kama mtu yoyote. Lingine ni dunia hii hatutaishi milele, tuko kwa muda kidogo sana. Kama zaidi kama utaishi ni miaka 80.
Hauna haja sana kuwa na mali nyingi sana, kwa sababu utaiacha na itatumiwa vibaya. Wengine wameiacha. Chukua kidogo, hiyo uko nayo tayari, jitume kufanyia watu kazi ili ulitumwa, watu wafaidike. Na wanapofaidika, hata ukienda kwa Mungu, Mungu pia atafurahi kwa sababu umeinua maisha ya watu. Tuache tamaa. Tamaa ndio inatuumiza sisi wa Afrika sana sana. Kwa sababu nimefanya kazi na wazungu na nimefanya kazi kwa Waafrika. Unapoangalia wazungu, mtu wa chini anaweza kwenda aulize, mbona umefanya hii kitu? Mwafrika ukienda kwa ofisi kumuuliza kitu kama hiyo, kitu ya kwanza wewe utatupwa nje ya kazi na utakuwa na kazi tena.
Kabisa.
Asante.
Naam. Suala la maandamano, majuma kadhaa zilizopita, maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z, tumeshuhudia kuwa baada ya maandamano uhusiano mbaya umeshuhudiwa kati ya viongozi na vijana hawa hao. Je, tunaweza iregesha vipi ile uhusiano na ile kuaminiana kwa viongozi na vijana wa Gen Z wakati huu?
Hilo ni swali moja mzuri sana.
Asante.
Hiyo uhusiano kudidimia haijaanza kwa sababu ya maandamano. Kulikuwa na stages kwa lugha ya Kimombo tunaita hierarchy of controls. Unaona? Na kuna vitu zinafaa kufanywa. Alafu maisha ya binadamu kuna vitu vitatu tu inategemea. Kuna ile kitu nimesema organizational structure, the work we do, ile kazi tunayofanya na perceptions. Sasa hiyo sasa unaongea ni perceptions. Unaona hizo vitu lazima zifanyie kazi pamoja. Nimesema viongozi wanapojiona hao ni special na sisi wote ni Wakenya na wale wamewachwa, kwa sababu hawa viongozi wamesoma kama jinsi vile wamesoma, na hata wengine jinsi wamesoma kuwashinda na wako hapa. Sasa mtu anakuja katika television anasema mimi niko na gari, vile nimesema tu gari ya milioni 50. Amesoma pengine tuseme ako na master's degree na jinsi ako na PhD degree. Atajiuliza kwa nini mimi nimeonewa namna hiyo? Sasa hiyo
Kwa nini sikupewa hiyo nafasi?
hata sikupewa nafasi, kwa sababu nafasi ni mingi, sio lazima upate nafasi, kwa sababu kuna kitu tunasema, kuna kitu inaitwa personal goals inafaa ku impact organizational structure, na organizational structure goals impact national goals. Unaona? Kuanzia chini ikienda juu.
Juu, no.
Yeah. Sasa viongozi kitu wanafaa kufanya ni mimi nimefanyia nchi yangu nini? Sio mimi nimepata nini, hapana. Nimefanyia nchi yangu nini? Kwa sababu nchi inakuja mara ya kwanza. Unapojituma kufanyia nchi, hata wewe utafaidika. Ndio ilivyo. Lakini unapojiona wewe ufaidike kwanza, hata pia media imechangia kuongeza hiyo hasama. Kwa sababu media inasema huyu mtu najua ametajirika, ako na nyumba, wanaonyesha mtu nyumba, lakini jinsi anapokaa chini anapiga hesabu, wewe pengine huyo mtu anapata tuseme kama 500,000. Hawezi tengeneza hizo pesa. Tayari mambo mengine unajijazia mwenyewe. Ufisadi umetumika hapo ndani. Alafu unapoenda mtu wa kawaida kabisa kwenda kutafuta kazi kama jinsi sasa anaenda kutafuta kazi. Kitu ya kwanza anaambiwa unajua sasa Kenya imeharibika, lazima utatoa kitu kidogo. Which means hiyo kitu kidogo iko. Sasa kumaliza hiyo vitu ndio nimesema lazima tutumie technology. Kitu ya kwanza tutumie technology ya kudadisi kitu, unaweza kureport incident iende mbali, lakini washughulikie, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimejaribu kwenda kwa maofisi. Kuna barua nimetuma kutoka February mwaka huu kwa ofisi za serikali, ijajibiwa mpaka wa leo. Sasa tunapofanya namna hiyo, tunafungua hiyo mianya ya ufisadi, inakuwa ufisadi inapanda zaidi na vijana wanaendelea kukasirika zaidi, kwa sababu kuna watu mtu anataabika mpaka anasema hata mimi nitafanya kazi yoyote iliyopo. Kwa sababu sasa mambo kufaidika kwa nchi lazima tuende step moja na ingine, lakini viongozi haja yao kubwa sana ni kutumikia watu, sio hao wenyewe. Umejituma kutumikia watu wafaidike, na wewe pia Mungu atakubariki, kwa sababu sisi tunasema ni nchi ya Wakristo. Hatuwezi kuwa Wakristo alafu nchi inakuwa na ufisadi, inapoteza bilioni karibu 600 kwa mwaka. Alafu tunapopoteza bilioni 600, rais wetu anakuwa ombaomba katika nchi za kigeni, na sisi tuko na pesa tunapoteza. Emphasis, nguvu zote ziweko katika nchi. Hela tunapoteza hapo kwa nchi yetu. Kwa nini sisi hatuwezi kubadilisha? Tuseme tunaweza kusema wale watu waliiba tumewaachia wote. Unaona, tuanze na mfumo mpya, lakini mtu akipatikana akiiba atachukuliwa hatua kali. Lakini hatua sio kushika mtu na kumfungia peke yake. Anafaa pia apewe nafasi ya kujieleza, afunzwe, aelewe, kwa hivyo ajue mfumo haipo.
Kujitetea pia.
Nakuambia tunapoweka mfumo mzuri watu watawacha wizi. Ni mfumo tu ndio mbovu uliopo.
Naam.
Yeah.
Tuingilie swala la ajira. Ni kidonda sugu kwa vijana, hususan vijana wa kizazi cha Gen Z ambao swala ambalo limewapatia hiyo hamaki na hiyo hasira na hiyo ari ni kuwa wameonekana kuwa hawana kazi. Je, ni masuala gani ambayo tunafaa kufanya ili kubuni ama kuzalisha ajira kwa vijana katika taifa letu la Kenya?
Okay, nilikuwa nimeguzia, sasa wacha nitaelezea, nielezee kinagaubaga.
Kwa upana tu, kwa fafanua tu.
Kwa upana. Sasa Kenya ipo na kazi mingi sana. Ila sasa wale wanakalia hizo kazi hawajui. Nimesema mfano moja. Ukiangalia ripoti ya road traffic accidents mwaka wa 2022 inasema Kenya inapoteza karibu bilioni 300. Hizo zote ni kazi. Tunaweza geuza kwa kazi. Tunaweza geuza kwa kazi namna gani? Kuna kitu inaitwa kuna standard ilikuwa developed long time ago 2012, inaitwa ISO 39001 2012 Road Traffic Safety Management System. Unaona, tunapo develop that system, hiyo itakuwa kazi tayari, kwa sababu utapata kampuni ita develop hiyo system huko chini kwa wafanyikazi. Pengine kila gari itakuwa kama work equipment. Unaona, ikuwa kama work equipment, pengine atatoa shilingi mia elfu mia, atatoa tu shilingi 500 pengine kwa mwezi kupatiana kwa hiyo kampuni, na hiyo kampuni itaajiri watu wengi sana. Unapoajiri kazi watu wengi sana, mwenye gari atafaidika, gari yake haitaharibika, haitafanya makosa, hatashikwa na atafaidika kwa sababu profit itakuwa juu na gari yake haitazeeka haraka. Hiyo ndio cha kwanza. Ya pili, ukiangalia huko nyuma shule zilikuwa zinachomwa sana. Na hata mwenyewe rais amesema atalete watu kuanza kutumia gesi katika mashule. Wanapoanza kutumia gesi, tumeweka mikakati gani kuzuia hiyo gesi kulipuka kuchoma mashule? Kwa sasa hatuna mikakati yote tumeweka. Tutaleta gesi ianze kutumika tena, shule zianze kuchomeka. Zikianza kuchomeka tuseme, oh, tulisahau kitu fulani, sasa tutakaa tuingie tuanze kuzuia shule kuchoma. Wakati ni huu. Na nimesema quality objectives should come first. Tuweke quality objectives, tunaweka mikakati mizuri. Sasa kazi inapokuja tunaingiza ndani. Wacha nitumie mfumo kama hii wa tulisema tutapatia watoto wa primary laptops. Na ilikuwa kabisa na ilifeli. Kwa nini ilifeli? Ilifeli kwa sababu misingi iliyowekwa haikukuwa dhabiti ya kwa commodity hiyo. Walijaribu kuweka hela lakini haikufanya kazi kwa sababu ilifeli kwa sababu ya mikakati. Hiyo ni moja. Construction industry. Construction industry watu wanakufa kila siku, wanaanguka wanakufa kila siku. Ukiangalia mwaka huu kuna mtu alianguka, alienda kuchukua takataka hapa South C, akaangukiwa na wheelbarrow akafariki. Iko kwa internet. Hizo zote ni kazi. Imagine mtu amepoteza maisha yake, sio kitu rahisi sana, kwa sababu maisha ikienda imeenda. Hizo zote tunafaa kuweke msimo, na hiyo standard ziko. Hizo standard zote sasa tumetoka old standard tumeenda kwa new standard. Sasa shida tuko nayo ni viongozi, tena narudia tuko viongozi. Hiyo system, kuna mkutano ilifanyika Geneva 2001. Hiyo system inaitwa ILO OSH. Ilikuwa inafaa kuwa implemented na zile country. Unaona, ni mfumo mmoja mzuri sana. Lakini mpaka wa leo miaka 20 mpaka mwaka 20 mpaka wa leo Kenya ija adopt hiyo system. Unaona? Kwa hivyo viongozi wameleta wa Kenya chini. Hiyo ndio kitu iko. Sasa kitu cha muhimu ni viongozi wakae na experts wawaelezee hii kitu tutafanya namna gani, kwa sababu dunia kuna mtu anajua kila kitu. Kitu iliyoko tu ni kunyamaza, kusikiza na tujaribu kufanya kitu kipya. Alafu tusiweke maendeleo, tusiweke kwa sheria sana. Tunapoweka kwa sheria, sheria ni static. Tuweke kwa safety, safety ni dynamic, kwa sababu inapo fail unabadilisha, inapo fail unabadilisha, kwa sababu ukiweka static kitu itakaa muda mrefu. Mfano mzuri ni Ministry of Education ilikuja wakaanza kusema walimu wahamishwe kutoka area zao waende wafanye kazi kwingine, si ndio? Ilichukua karibu miaka 5 ndio Senate ikakaa ikasema hii kitu haisaidii, unaona. Lakini cha kwanza waweke mfumo alafu wa implement, sio kuimplement alafu mfumo. Ukiweka hivyo haitafanya kazi kabisa, na hapo ndio tumekosea sana, kama nchi mingi za Kiafrika zimepotelea hapo, na unaona uchumi unaendelea kudidimia kwenda chini.
Naam, umeongelea masuala mengi, lakini nataka tuangalie sahii ambao tuko katika zama ya teknolojia. Je, nataka tu tuilegeze kamba kidogo swala hilo la ajira. Tunaweza buni aje ajira wakati ambapo sahii tunaona kuwa teknolojia ndio inafaa kupewa kipaumbele zaidi?
Okay. Kenya tumejaribu sana kujaribu kuadopt teknolojia na ile speed tunaenda sio mzuri kwa sababu tunawacha kitu inaitwa retrofit. Tunawacha makosa mingi nyuma sana. Kama sasa ukiangalia kulipa inafaa kufanya online, lakini hata ukilipa online haifanyi kazi sana. Ukiangalia katika kampuni yetu tuna kitu kinaitwa measurement and evaluation. Hiyo sasa ina track vitu online. Na inapo track vitu online ina create employment. Unaona, inamaliza shida, alafu hizo shida zote tuna convert kwa employment. Unaona? Tukiangalia sasa kama wizara ya labor. Unaona? Nikiangalia tunaweza create kazi kama milioni, useme milioni 4 Haraka haraka, sio milioni 4, kazi ya 40,000 haraka haraka, kwa sababu jua kali informal sector iko na wafanyikazi karibu milioni 16. Hawa watu wako na hazards mingi sana. Wanaenda wanafanya kazi kwa mazingira mbovu, wanapata ugonjwa. Wanapopata ugonjwa hakuna mtu anashughulikia. Sasa tayari wanapopata hiyo ugonjwa, hiyo mzigo inarudi kwa serikali kutumia pesa kuangamiza hiyo ugonjwa. Tunafaa tujenge msimu huko chini. Misimu hiyo ina create employment, unafanya kazi na vijana, wanatumia kama hiyo, kuna kitu inaitwa risk reporting, inakuwa online, mtu akifanya makosa ana report. Na ndio unaona kama kampuni yangu sasa hiyo Safety for You Limited inatumia mfumo mpya hiyo ya kutumia teknolojia. Inaweka system na ina manage watu kusonga mbele. Unapoenda kwa nchi za ng'ambo, hata university wako na hizo systems zinafanya katika university zao, lakini university zetu hata leo bado hazina hiyo mfumo ya usalama katika ndani yao. Unaona kitu kama security, unaweza form security whereby kuna kitu inaitwa ISO, ISOS iko London. Unaona wafanyikazi wote wa British wako Kenya saa hii wanakuwa monitored. Hiyo ni kitu tunaweza kujaribu Kenya hii, lakini sasa lazima serikali ifungue milango yao, wapate mawaidha kutoka kwa wale watu wako na ujuzi, ndio tuendelee kusonga mbele haraka haraka, ndio tufike tuendelee na vile dunia inaendelea. Lingine ni tunasema tuko na Vision 2030. Vision 2030, unapopata mtu ametoka hata university leo umuulize Vision 2030 inamaanisha nini, hata kuambia chochote. Kwa sababu kuna vitu imewekwa, kukuwa na environment mzuri, watu wamefurahi. Na tunapoendelea, juzi kuna gari ilifanya accident na cyanide. Na cyanide ni sumu kali sana. Mtu anaenda anaiba hiyo cyanide. Sasa kitu serikali inafaa kufanya ni kuangalia kwa nini huyu mtu anaiba sumu. Kitu gani kinamfanya? Na hiyo inaweza kufanya tu na wataalamu kama sisi. Tuende tu analyze huyu kwa nini anafanya makosa kama hiyo, alafu tuwafunze. Unajua makosa watu wataendelea kufanya makosa. Cha muhimu ni hakuna makosa katika usalama, inakuwa kitu inaitwa opportunity. Sasa tunafanya makosa, tunajifunza na tuna improve na tunafunga kabisa isije kurudia. Unaona sasa kama mambo ya vijana vile umeambia mambo ya vijana, isiposoloviwa vizuri itakuja kurudia, na ikirudia itakuwa na force mingi kushinda vile ilifanyika msimu huu. Unaona sasa. Lakini sasa unapoangalia vile imechukuliwa kisiasa tena. Kwa sababu shida haikukuwa kutoa hata watu. Pia wanaweza kukosea kwa sababu ya utaalamu. Lakini sasa vile walianza ilikuwa inafaa serikali ikae chini na wataalamu waangalie masuala kiutaalamu, alafu waseme hapana, tufanye ABCD ndio vijana wetu wafurahi na nchi iendelee kuwa mzuri. Vile nimesema mara ya kwanza, nchi inafaidika kulingana na vile unapojenga jina yao, na jina linapochafuliwa hiyo nchi inakuwa haina maana kabisa.
Naam, nataka tuingilie swala la siasa sasa. Siku ambayo tulikuwa tumeguzia hapo awali, ulikuwa umeguzia chama cha ODM kuingia katika serikali ama chama cha ODM wanne kutoka chama cha ODM wameteuliwa katika baraza la mawaziri. Je, unahisi tunaweza sema kuwa chama cha ODM kimeingia serikalini na pia upinzani umeisha?
Unajua, ukiangalia sana, wacha nirudi nyuma kidogo, tuko na sheria mzuri sana. Na walipotengeneza sheria tuseme ni kama ndege, lazima iwe na airport ya kuland. Unaona, tunapotengeneza sheria sisi wenyewe tunaanza kuharibu, inakuwa mbaya. Hebu angalia wabunge wa ODM wameingia katika serikali. Sasa opposition ni nani na serikali ni nani? Ni kama tumejaribu kuharibu hapo. Watajaribu ndio kufanya, lakini hiyo impact haitakuwa. Nataka tuwe na mfumo, mtu akiwa kwa opposition aheshimu ile cheo alipewa kama opposition, kwa sababu alijaribu kuwa kiongozi lakini akashindwa. Angalie serikali kui hold accountable. In fact, tukiwa na opposition strong ya wale wako na ufundi zaidi, wanaweza kuwa advise serikali. Sasa kitu serikali ingefanya ni kusikiza tu, sio kuchukua wabunge wa ODM iwaweke kwa serikali. Hiyo ni kama kuleta mchanganyiko mbaya na inarudisha nchi nyuma.
Lakini rais anasema kuwa anafanya kitu ambayo ameita broad based government ama kuileta umoja wa kitaifa.
Okay, broad based government, kwa sababu sisi tumechukulia siasa kama uadui. Ukiwa opposition pia wewe bado tu uko broad based government kwa sababu wewe ni Mkenya. Haitafuti ukuwe tofauti. Unafaa tu useme sasa mimi kama nimekubali mimi niko opposition na serikali nyinyi mkubali mimi niwe ninawaambia. Kile kinafanya hawa wanakuwa na tamaa kuingia kwa serikali, serikali hawataki kusikia wale wako nje. Na hiyo jambo nimesema. Serikali inapofungua milango yao kwa watu wote, ma experts, ma opposition, hakuna mambo ya broad based government, kila mtu atakuwa broad based government. Unaona kitu inaitwa perception, ni kuamini tu kile kiko, tunasema huyu ndio kiongozi yetu na lazima tumwamini. Hiyo tu.
Yaani ni kujitolea kutumikia wengine. Unapojitolea kutumikia wengine, sioni opposition na sioni kitu kibaya, kwa sababu opposition itafanya kazi, wafanyabiashara wadogo wadogo watafanya kazi na kila mtu atafurahia, kwa sababu la msingi ni tujenge nchi yetu pamoja kama sisi wa Kenya, sio opposition na government, hapana. Ile tu kusema ni ile shida kubwa ni ubinafsi ile tunakuwa nayo. Tunasema sisi kama serikali tutafanya kazi kama serikali na hatutaki kuambiwa. Na kama sisi hata mimi hivi sio tunajua kila kitu, naongea na watu wengi sana. Kama sasa juzi tulifanya experiment moja ndogo sana, tukachukua mtu ako na masters degree, director wetu mmoja ako na masters ya surgeon. Tukachukua form kutoka kwa bank tukampatia, na tukachukua mtoto wa darasa la 8. Huyu mtoto wa darasa la 8 tukamuelekeza vile atajaza hiyo form. Huyu hatukumuelekeza, tukamwambia wote wajaze form. Huyu amesoma zaidi alijaza vibaya kwa sababu hatukumuelekeza. Unaona? Na huyu hajasoma sasa tumemuelekeza. Sasa kitu government inafaa kufanywa ni kukubali kuelekezwa, na wewe pia wanaelekeza watu. Tuwe na interactions. Hiyo tutasonga mbele sana kama nchi. Kwa sababu unapoangalia sisi watu tunayofanya kazi katika nchi za Asia, sio watu ni werevu kutushinda, lakini kiekonomi wako wapi? Wako mbali sana kutushinda. Wale kitu wanafanya waliweka msimamo mzuri na wanasikiza na wanasonga mbele, na sisi bado hatusikizi, hatusongi mbele, tunaendelea kukaa mahali pamoja miaka yote. Ndio.
Naam, kama tulivyosema kuwa bunge la kitaifa kuanzia Alhamisi litawaweka wateule wa baraza la mawaziri 20 na kuwapiga msasa. Ni baraza la waziri ambayo ilipendekezwa na rais. Sasa itakuwa wakati wa kusisimua katika bunge kwa sababu vijana watakuwa wanaitazama kwa hisia kubwa kujua kuwa viongozi hao ama wabunge hao ambao walikuwa wamekashifu sana wakati wa maandamano watakuwa wenye kupiga msasa wale wateule ama baraza hilo la mawaziri. Je, unahisi swala hilo litakuwa litaenda vipi na mahitaji ama fikra ya vijana wakati huo utakuwa ni nini?
Sasa hiyo ndio nimeongea mambo inaitwa perceptions. Tayari perception ya Wakenya, tuseme Wakenya wa kawaida na Gen Z haiko, inasema government haitujali. Unaona? Hiyo bado iko perception. Sasa ni government yenyewe ijikakamue kujitoa kwa hiyo.
Unahisi kuna haja ya wabunge hao ama viongozi hao naweza sema kujitosa katika kupiga msasa wakati huo ili wapate ile kuaminiwa kwa Wakenya ama vijana wa kizazi cha Gen Z?
Okay, kupata hiyo perception, hiyo uaminifu ni kazi kubwa sana kwao, kwa sababu walikashifiwa tayari, si ndio? Sasa ni hao wenyewe wajikakamue kabisa, waonyeshe tunafanya kazi. Lakini la msingi kabisa, hata wanapochagua hao watu, ni vile nimesema quality objectives bado ni shida sana kweli kabisa. Sasa kitu iliyoko wazingatie sana ucreate employment kwa vijana, kwa sababu kama tuseme kama hao hawangetolewa ile bunge, wale mawaziri wabakie na rais akuja aseme sasa kitu iliyoko tutangulie ku create employment, unaona? Obviously inge shift perception. Uliona rais alikuwa Mombasa na alikuwa na umati mkubwa sana. Hiyo umati haimaanishi ataendelea kuibeba hiyo umati. Hiyo tu ni seasonal. Na siasa huwa inaenda namna hiyo. Watasherehekea leo, kesho wataanza kumkashifu tena. Unaona? Sasa wabunge lazima wajikakamue kuonyesha Kenya sisi tunafanyia kazi wa Kenya, sio tunafanyia kazi viongozi. Hiyo ndio shida iko kubwa sana, perceptions. Na nimesema mara ya kwanza, kwa maisha ya mtu ni vitu tatu tu. Kuna organizational structure, kazi tunayofanya na perceptions. Sasa tunapochukua organizational structure na kazi tuiweke pamoja, ita shift perceptions. Unaona? Sasa kitu ya muhimu ni perceptions, na nchi yoyote, success of any country inatokea kwa perceptions. Ndio nimesema hata wazungu kukuja Kenya ni nchi mzuri, nchi mzuri ya amani. Lakini unapoona maandamano kila wakati tunapoteza na hatufai kupoteza, kwa sababu Unaona picha tofauti.
Wanapata picha tofauti.
Ni hivyo tu, kwa sababu kama sasa tuseme example ile kampuni nilikuwa ninafanya kazi kitambo kabla sijatoka. Ilikuwa ukifanya makosa yoyote lazima iwe investigated. Unaona? Ikuwe investigated, mwenye makosa lazima afutwe kazi kwa sababu iko kwa stock exchange na shareholders wata claim wajue kwa nini hiyo kitu inafanyika. Unaona? Sasa viongozi, tuseme viongozi kama wabunge wanafaa kwanza wawe wanaongea wanaenda kwa vijiji, kwa area zao mahali walichaguliwa, wa nini waongee na watu wao. Mimi mwenyewe nimeshawahi kujaribu kutafuta mbunge na aliponiambia tukutane na yeye, siku ile ilikuwa tukutana alizima simu. Unaona?
Naam.
Sasa viongozi wetu wako na shida, na nimekuambia tunatakana tuende kwa uongozi bora na kusikizana watu, tusikie chini kinaendelea nini. Ila lingine ni unaweza kusikia Wanasema wewe unapofanya biashara lipa license tuseme 20,000, si ndio? Na huyo mtu pengine capital yake ya kuanzia biashara ni elfu hizo 20. Hawa wanasema ulipe hiyo license kwa 20,000, hawajafanya udadisi huko chini wakajua wewe faida yako ni pesa ngapi. Sasa huyu mtu atashindwa kulipa fine, atakuja atashikwa, biashara yake itakufa. Itapokufa, tuseme sasa kama ni young generation, anaweza enda hata kwa barabara kuanza kufanya nini, kushika watu akinyang'anya, kwa sababu hakubaliwi kufanya biashara. Kwa hivyo hii viongozi pia wanafaa kukaa na expert, tuwaulize, wewe umeweka hii license 20,000, huyu mtu kazi ya capital ya 100,000 atapataje 20,000 akule na alipe hiyo license? Kwa nini usiweke chini? Sasa ni mambo mingi, na hiyo yote inakuja kwa measurement and evaluation. Tukiweka mfumo mzuri, hiyo mambo yote itakuwa rahisi na nchi watu watafurahi.
Naam, mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo, lakini kabla sijakunja jamvi la leo, nataka nikupatie tu dakika moja. Mwelekeo ni upi sasa hivi kama taifa, na nini ungewasihi vijana ambao wanakutazama sasa hivi na pia viongozi wale wote ambao wanakutazama sasa hivi, mwelekeo ni upi na nasaha yako ni ipi kwa vijana?
Okay, unajua uongozi inaanzia juu. Leadership and objectives. Sana sana viongozi vijana watafuata tu. Sasa viongozi mjitume kufanyia Wakenya kazi, tuache kujifanyia wewe kazi na kutafuta mali. Mali za dunia tutaziacha, tufanyie Wakenya kazi, Wakenya wafurahi. Wanapofurahi, hata wewe unapoacha kazi ama kuwa mbunge utoke katika kiti, utakuwa na heshima mahali unapotoka. Hiyo ndio la muhimu sana. Na rais pia ajaribu kuangalia watu, apunguze kufanya kazi, awe kama supervisor kuangalia watu wanafanya kazi. Anapoona mtu asipofanya kazi vizuri kufanyia Wakenya kazi, aondoe huyo mtu. Hiyo itapunguza ukabila ya kusema lazima tuwe na mtu wetu. Tuwe tuna rais, mtu akitoka mahali popote awe kiongozi wetu, tumheshimu, tumpatie support na nchi iende vizuri. Kwa hivyo nchi haina mwenyewe, nchi ni ya sisi wote, tuheshimiane, tujenge nchi yetu. Asante sana.
Shukran sana mtazamaji. Huyo alikuwa Constantine Okello ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi na usalama, akisema tu tujitume, tuwafanyie Wakenya kazi.